Crazy Rocket now available on PMBet.
Yeah, maandalizi ni mazuri, pamoja tulikuwa tunapata muda mchache, lakini all is well. Tumecheza na Azam, kesho tunacheza na Big Star. Ni mechi kama mbili zimefanana, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kupambana nao. Niliwapongeza sana wachezaji wangu kwa pamoja kupoteza ule mchezo, lakini kuna progression fulani ilionekana. Kwa hiyo nataka tuendelee na mwendelezo ya vile vitu vizuri tulivyokuwa nafanya na zile mistake tujaribu kuzipunguza kidogo, but the morale is good and we are ready for kesho.
Nakaribisha
Jaribu kuimprove finishing, maanake ndio maana tunacheza mchezo huu ili tuweze kufunga magoli, tuweze kupata point, tuweze kusogea juu. Kwa kila siku tunajaribu ku work on finishing na kidogo kidogo we are improving and that's what's hicho ndio muhimu. Kuhusu majeraha, tuna majeraha kama wale watatu, lakini kwangu mimi it doesn't matter. Tuna squad kubwa, tuna wachezaji wengi wenye uwezo wa kucover hizo position, so ndio tutawakosa ki majeraha, lakini timu inajiweza kujibeba yenyewe. Wategemee timu itakuja na spirit, itakuja kupambana with kucheza high intensity football. We want to dominate the game, na hiyo ndio identity yetu, na hiyo tunataka tu impose kwenye wapinzani wetu.
Asante za asubuhi. Cha kwanza kama team captain na pamoja na mchezaji wa KMC tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu kwetu sisi na tunahitaji mkubwa sana kuweza kupata matokeo dhidi ya Singida Black Star, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana kwa jasho na damu ili kuweza kupata pointi tatu. Kikubwa support na kujitolea kwa mashabiki pamoja na wachezaji na viongozi kwa ujumla na Kinondoni. Mpaka sasa tunavyoongea, hali ya morale ya timu iko high kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kwa kuwa tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho, nini tunataka, basi tutarajie kitu chochote ambacho kitatokea kitakuwa kizuri. Na kiupande ambao upande wangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naendelea salama na niko vizuri zaidi. Kikubwa ni kuamka salama kesho tukimtanguliza Mwenyezi Mungu ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata pointi tatu. Kwenye maandalizi I hope yapo vizuri kwa sababu japokuwa tulikuwa tuna muda mchache, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na walimu wetu tumejiandaa vizuri kuweza kupambana mchezo wa kesho, kwa sababu time tulionayo hata pia timu tunaenda kucheza nao ni time ile ile. Kwa hiyo atakayekuwa amejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ndo atapata matokeo yaliyo mazuri.
Na lolote kwa washabiki wa KMC.
Kwa siku ya kesho tunachoomba sana kwa mashabiki wa KMC, tunaomba waweze kuja na kuweza kusupport timu yao, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo muhimu na wao ni wachezaji wa 12 ambao tunahitaji sana katika siku ya kesho. Kwa hiyo support yao na sisi tunawaahidi kama wachezaji hatutawaangusha. Tutapambana kwa jasho na damu ili kuweza kuwapa ile kitu anachostahili.